Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upunguli kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema tech ni Swahili. Bwana, kama unakumbuka last time nilikuwa na Stefano tukapiga story kuhusiana na maintenance mode, kuhusiana na simu za Samsung. Sasa leo nimekuja tena Samsung Brand Shop hapa Mlimani City. Kama ambavyo unaelewa leo ni siku ya customer care. Sasa lengo ni moja, je, customer care ama customer service ya hapa Samsung Brand Shop ukija ni kitu gani ambacho utanufaika nacho wewe mtu ambaye una product ya Samsung? Stefano, mambo vipi?
Salama kabisa, kwema?
Kwa hiyo mambo yanaenda.
Safi.
Harakati.
Fresh. Kwanza kabisa ni kupitia siku hii ya leo ambayo ni wiki ya huduma kwa wateja, nipende kwanza kwa niaba ya kampuni ya Samsung ni wiki ya huduma kwa wateja, ni wiki nzima.
Okay. Teja. Hivi sio siku eh? Ni wiki. Wiki nzima ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo inakuwa ni wiki nzima mpaka wiki. Okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo kupitia siku hii ya leo, kwa niaba ya kampuni kabisa, nipende kuwatakia wateja wetu heri ya wiki ya huduma kwa wateja, na pia tunawakaribisha katika vituo vyetu vya matengenezo ili waweze kupata service ya matengenezo ya device zao.
Teja. Okay.
Hapa tulipo ni Mlimani City, na unavyoona hapa, hichi ni kituo mojawapo cha kwetu cha matengenezo, na ukija unaweza ukasogea ukaangalia unavyoingia ndani hapa.
Okay. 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 Tuingie ndani service center Mlimani City.
Yes. Kwa hiyo bana, mteja akishafika hapa ni reception.
Okay.
Kwa hiyo mteja akishafika hapa atapokelewa na mtoa huduma wetu, ambapo mtoa huduma wetu atamuuliza mteja baadhi ya maswali kuhusiana na simu yake.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumuuliza pia mtoa huduma wetu atamshauri mteja kuweka simu yake kwenye maintenance mode, ambayo maintenance mode tulizungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba inamsaidia mteja kuficha data zake, kwamba kutunza data zake ili hata fundi mwenyewe anapokuwa anatengeneza simu asiwe na access ya
Ya kuweza kuona files.
kuweza kuona mafaili, picha au video. Kwa hiyo ukishaweka simu yako kwenye maintenance mode, mtoa huduma wetu atachukua hiyo simu ataipeleka kwa technician, ambao tunao mafundi wetu ambao wamebobea na pia wanatumia vifaa maalum ambavyo vimethibitishwa na Samsung. Kwa hiyo baada ya simu kwenda kule, fundi wetu atafanya diagnosis, na wakishagundua tatizo ni nini, watarudisha feedback.
Ndio.
Watakuja, mtoa huduma wetu atamuelezea mteja kwamba mafundi wetu wamegundua kwamba kifaa chako kina shida 1 2 3.
1 2 3.
Then pia mtoa huduma wetu atamuelezea mteja kama device iko ndani ya warranty au nje ya warranty. Kama device kama iko ndani ya warranty, maana yake warranty itacover, maana yake atamuelezea mteja muda wa matengenezo na pia ata provide job card, atampa document kama hii ambayo mteja itakuwa ina taarifa za mteja na device ya mteja.
Kwa kama iko ndani ya warranty, maana warranty itacover.
Mteja atasign, ataondoka na kopi moja na kopi moja itabaki hapa. Na pia vile vile kama device iko nje ya warranty, the same atamuelezea mteja na atamuelezea mteja gharama za matengenezo ni kitu gani au ni kiasi gani kinachohitajika kwa ajili ya matengenezo ya hiyo device. Na vile vile pia atampa job card kama hii, karatasi kama hii ambayo mteja atasign. Akisha sign atabaki na kopi, mteja atabaki na kopi moja na nyingine itabaki hapa ofisini.
Na moja inabaki hapa ofisini.
Na pia kama ni device ambayo iko out of warranty, maana yake watampa pia na receipt ya malipo ambayo amefanya. Baada ya hapo device ikishatengenezwa sasa, watampigia mteja kumfahamisha kwamba simu yako tayari imeshatengenezwa, ipo tayari, kwa hiyo unaweza kuja ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya kuchukua device yako.
Okay.
Na ukishachukua device yako pia watakuelezea sasa namna matengenezo yalivyofanyika na ni kifaa gani ambacho kimebadilishwa kwenye device yako. Na baada ya hapo mteja utakuwa sasa tayari kama ulikuwa umeweka maintenance mode kama tulivyosema kule mwanzo, utatoa, utaendelea kutumia simu yako.
Utatoa, utaendelea kuhudumia.
Pia
Sasa kabla tujaendelea, ni device gani ambazo zinaruhusiwa kufika hapa? Ni simu peke yake ama device zote za Samsung?
Yes, kwa hapa device zote, simu za simu tuna deal na simu.
Okay.
Kwa hiyo simu zote za Samsung, mteja akiwa na shida yoyote anaruhusiwa kufika hapa ili aweze kupata matengenezo.
Okay. Okay.
Ya, alafu pia kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Baada ya kuwa mteja sasa umeshakabidhiwa device yako, sisi Samsung huwa tunampigia mteja kupata mrejesho wa huduma ambayo aliipata alipofika kwenye vituo vyetu vya matengenezo.
Okay. Kwa nimekuja, tatizo limekuwa solved, nitapokea simu bwana, kule service center vipi, huduma imeendaje?
Yes. Utapokea simu. Tunakupigia sasa sisi Samsung kupata mrejesho kwamba we mteja wetu ulivyofika kwenye vituo vyetu vya matengenezo, Ulipata huduma gani.
Okay.
Hilo huwa linafanyika mwishoni sasa baada ya wewe kuwa umeshapokea kifaa chako.
Bwana, kama ambavyo umesikia kitu ambacho Stefano amezungumza, kumbuka hii ni ile wiki ya huduma kwa wateja, na moja kati ya kitu kizuri sana ni kama ukiwa na product yako ya Samsung ina tatizo, basi njoo hapa Samsung Brand Shop Mlimani City, na zipo nyingi, sio lazima hapa, si ndio?
Huduma kwa wateja. Ya, zipo nyingi.
Okay.
Hiki ni kituo mojawapo cha matengenezo cha kwetu sisi.
Wapo.
Ukiangalia pia tunavyo vituo vingine kama kule Kariakoo gerezani kuna kituo cha matengenezo. Posta pale tunacho pia kituo cha matengenezo. Pia mikoani tuna vituo vya matengenezo. Kwa hiyo sisi tunachopenda kuambia wateja wetu ni wahakikishe kwamba simu zao zinapokuwa zimepata matatizo, wahakikishe hizi simu zinapelekwa kwenye vituo vya matengenezo ambavyo vimethibitishwa na Samsung, ambapo kuna mafundi wetu ambao wamebobea na wanatumia vifaa ambavyo ni original kutengeneza product zetu.
Bwana, hizi sasa ni good news eh. Sasa tembelea page ya Instagram sasa hivi @SamsungTanzania. Pale zipo contact, kama unataka kupiga simu, chukua contact, piga simu, uliza chochote kile ambacho unahitaji kuuliza. Hizi ni habari nzuri. Ukiwa na simu ya Samsung usipeleke tu sehemu ambayo haijanyooka. Ni vyema ukafika katika customer service kabisa ili uweze kutengenezewa kitaalam kabisa na upate kifaa ambacho ni genuine, kama kuna kifaa ambacho kinatakiwa kubadilishwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Snashtz. Till next time.
Karibu sana.